Yes bana, mambo vipi mtazamaji na mfuatiliaji wa Galaxi Media pamoja na Like Media, karibu tuwazungumze mengi yaliyojiri kunako anga la kimichezo, na hii ni mara baada ya jana kuona mwanalunya ya Simba Sports Club wakitesti bana mdomo wakitesti mitambo pale katika dimba la Benjamin Mkapa. Mambo yalikuwa ni mengi, na kesho Young Africans na wenyewe wana jambo lao. Kwa hivyo tuzungumze kile ambacho tumekiona. Lugano mwana Israel mzee black and white, kwema?
Mungu ni mwema, ninamshukuru sana kwa sababu uhai, afya, yani wanasema mtaji wa kwanza wa mtu liki kwa nguvu zangu, hakuna. Kwa hiyo mimi namshukuru Mungu niko safi na naendelea kumwomba niendelee kuwa safi, na pale ambapo nakuwa na mapungufu anijazie zaidi niwe bora zaidi ya vile ya jana.
Sahihi. Bana, tuanzie hapa. Tumekiona kikosi cha mwana Simba, wazee wa soka biliani kipindi hicho likapotea kidogo. Vipi jana umeliona linaanza kurejea ama tuendelee kuwapa muda kidogo?
Nadhani kuna watu ambao hawatapenda kupata ukweli, lakini jana nianze kwanza kuzungumzia matukio ya Simba. Bonge la matukio kwa mimi niliyoyaona, sijashuhudia matukio, sijashuhudia matukio yote, lakini kuna vitu ambavyo vilikuwa unasema hivi ningesema nikose hiki kitu ingekuwaje?
Bonge la event.
Yani ilikuwa ni safi. Unajua kuna watu ambao wanakuwa wanakosa sehemu ya mitoko, lakini jana naamini ulikuwa mtoko bora kabisa.
Hakika.
Yani mtoko wa mwezi wa 9 ulikuwa ni jana. Tusubiri mtoko mwingine utakuwaje, lakini jana ulikuwa ni mtoko bora kabisa. Mimi binafsi sijakereka kwa muda ambao nilienda, of course nilichelewa kidogo, lakini matukio ambayo niliyakuta pale, kuna baadhi ya vitu vilikuwa sawa. Yani kuna vitu vilikuwa sawa mpaka ile tukio la kuzima taa ulishuhudia?
On point kabisa. Nilishuhudia.
Nilishaanza kwanza kulalamika uje kwa watu mbona wanatufanyia hivi, kumbe wana mpango wao. Baadaye akapitisha, haiwezi kuwa 100% vyote vikawa sawa, lakini Simba wamefanya tamasha lao la Simba Day lilikuwa safi kabisa. Yaani mimi binafsi makosa ambayo nimeyaona inawezekana ni 1% ya kibinadamu ambayo nimeona, lakini moyo wangu uliridhika kwa kile nilichokiona. Achana na yale ambayo sikuyaona, watu wa hukumu kwa yale ambao wao wameyaona. Mimi niliyoyaona mimi ilikuwa fantastic, moja kati ya event katika ma event yaliyotokea yote jana yalikuwa matokeo, yani ilikuwa ni event nzuri sana. Hongera sana kwa Simba management nzima ambayo imeweza kushughulikia, hasa kwa CEO. Unajua matukio yote yanakuwa chini ya CEO
Mambo biliani
Zubeda Sekuru. Yani ni mwanadada, lakini najua aliruhusu mawazo mengine yafanyike na ubora ufanyike. Ilikuwa safi. Nimejikuta natupia tangazo ambayo ilitakiwa nilipwe pesa.
ndio.
Nimetupa ile tangazo mimi nilipeleke tu kama bonus kwa wale ambao wamefanya hiyo tangazo. Lilikuwa tangazo kubwa na nzuri ambayo inavutia. Unajua kuna matangazo mengine yanakufanya uingie kwenye mfumo. Ile nimeingia kwenye mfumo. Ile tangazo la Mo Dewji. Nimeingia kwenye mfumo. Tabii ni tangazo. Nitafanyaje sasa? Wamefanya kitu kizuri.
Lugano, mambo ni mengi kwa siku ya jana. Tuanzie hapa. Tumekiona kikosi cha Simba Sports Club kuanzia eneo la nyuma. Mimi nataka tuanzie kule nyuma kabisa. Achana na kipa kwa sababu kipa tunafahamu. Kuna Camara na Yacouba. Wale wote tushawafahamu wale. Kuna tuanzie kwa makipa ndio unapopataka wewe.
Tuanzie hapo hapo kwa makipa. Tuanze kwa makipa. Tuanze kwa makipa.
Sawa. Musa Pinpin Camara nafasi yake tumeiona msimu uliopita, tunamfahamu. Yacouba na mwenyewe alifanya vizuri akiwa JKT Tanzania. Yupo Simba, nafasi yake unaiona dhidi ya Musa Camara?
Bwana, jana nimeona nafasi ya Camara pale golini akifanya chochote ambacho hakitafurahisha wana Simba, na kama akifanya makosa yoyote yale yatamgharimu. Kwa golikipa ambaye nimemuona Yakubu, psychological yake iko sawa, mentality yake iko sawa.
Yacouba.
Yani ile mechi ni ya kwanza kuchezea Simba kwenye sehemu ambapo pana uwazi watu wanaangalia, lakini adhifu kama amekaa si misimu mitatu yuko pale na uzoefu mkubwa, anaongea na mabeki, anakaa kwenye position sahihi, anasogea, ana communicate na backline.
60,000 mashabiki, crowd kama yote. Confidence.
Bwana Yakubu Suleiman anaweza akamtoa kwenye nafasi yake Musa Pinpin Camara.
Musa Pin.
Yani asipoangalia mapungufu ambayo Pinpin Camara, kama alikuwa anaona kina Ali Salem alikuwa anaweza, kina nani golikipa mwingine
Na Hussein Abel.
Abel alivyoingia Yakubu Suleiman, ile nafasi Pinpin Camara ana wakati mgumu wa kubakia nayo.
Yakubu Suleiman.
Unajua kwanza ukimwangalia Yakuba Suleiman, ukimuona golini amejaa. Umeelewa? Alafu anaongea, alafu anakaa kwenye nafasi. Yaani ukimwangalia usema hivi huyu anakaaje nje mbele ya kamera?
Ile Tanzania wana nakumbuka, unajua kina Juma Kaseja, hawa ndio watu ambao walisimika utawala kwenye hivi vilabu vikubwa. Kipa mzawa na akawa kipa namba 1. Akaja pia na ndugu yetu huyu ambaye sasa hivi amerejea nyumbani Azam, Aishi Manula mwenyewe akasimika pale Tanzania 1. Unaona nafasi ya Yakubu moja kwa moja kwamba na yeye sasa anakwenda kuchukua utawala ambao amefanya kina Kaseja kina Aishi Manula.
Unajua kuna siku moja nilikwambia unapokuwa na mpenzi, sawa? Kwa wakati huo ni mpenzi wako yule. Yaani ni makosa yako wewe kumwachia aende kwa mtu mwingine.
Una nafasi kubwa ya kumbaki.
Una nafasi kubwa kumbakiza, hasa kuyajua mapungufu yako, anachokipenda na asichokipenda. Umeelewa? Ukitaka aendelee kuwa na furaha, ni kitu gani anachokitaka yeye na wewe unapenda mwishi vipi, yule atabakia kuwa wako. Kosa ni kwamba unapokuwa na mpenzi, sawa, kuna watu wengine pia wanamtamani. Sasa kumtamani yule ndio nazungumzia milingoti mitatu. Yakuba Suleiman anatamani yule milingoti mitatu, lakini pia Pinpin Camara yeye ndo mpenzi wake milingoti mitatu.
Mitatu.
Akimsaliti tu yule mpenzi wake na akasema da, nimechoka na huyu mtu.
Basi Yakuba anasema mimi na
Ya Yakuba Sonya na nani, Yakuba Suleiman.
yes, move on.
Suleiman. Ehe. Yani sasa yule mpenzi akimsaliti kwa maana ya Pinpin Camara, yule mpenzi milingoti mitatu atasema bwana, mimi niko tayari kwa na wewe Yakuba Suleiman. Kwa hiyo Yakuba Suleiman mpaka dakika hii kaonyesha kwamba yule demu
Yule wa Pilipili.
wa Pinpin Camara anamtaka. Umeelewa? Na yule demu anaonyesha kwamba huyu mtu kuna sehemu ananifanyaga vitu namvumilia kwa sababu sikumuona mwanaume wa aina kama hii. Kwa hiyo wakati wote yule demu wa Pinpin Camara atakuwa demu wa nani?
Wa Yakubu.
Wa Yakuba Sonye. Wa Yakuba Suleiman.
Yakuba Suleiman, yes.
Hivi Yakuba Sonye kafanya nini kwangu? Bwana Yakuba Sonye, Yakubu Suleiman.
Yakuba Suleiman, Yakuba Suleiman.
Yakubu Suleiman ni bonge la kipa mzee. Nakwambia. Ni bonge la kipa.
La kipa.
Mwalimu mwenyewe naamini kwa mechi ya jana michomo ambayo kaiokoa mwenyewe umeona.
Ameona.
Kuna sehemu ilikuwa naingia kaipangua. Kuna sehemu anafika kabisa hata kama mpira unaenda juu anafika kabisa kwa shughuli. Walimu wanataka sehemu ambapo pana usalama. Na naamini kabisa kama mechi ya dabi ya Kariakoo, kama Pinpin Camara akifungwa kizembe, na mimi ndo ataaminika. Mimi kwenye dabi naamini Pinpin Camara atapewa nafasi. Akikosea ndio itakuwa nafasi ya kuchukua Yakuba Suleiman.
Tuondoke hapo Lugano Israel, mambo ni mengi. Wachezaji waliofanya vizuri jana walikuwa ni wengi sana wakitajika. Nyuma pale kuna yule mwamba yule kutoka pale South Africa katika klabu ya Mamelodi Sundowns, Rushine De Reuck, mmoja wa wachezaji ambao wanaambiwa na utulivu wa kutosha, akili mingi. Wewe umeonaje mwamba anaweza kweli kumudi mikiki ya kina Andy Boyeli, mikiki ya kina Clementino Walid Mzize, mikiki ya kina Prince Mpumelelo Dube na wakina Alvarez Balanga Lupia?
Unajua uzuri wake, wewe tushaye kuzungumza mara mbili. Hii ni mara mbili tunazungumza. Nishaye kumzungumzia backline ya Simba, nishaye kuzungumzia. Nikakuambia kuhusiana na Simba alikuwa anakosa kitu gani. Leo mimi sikuwahi kumuona. Sikumwahi kumuona perfect kabisa kama nilivyomuona jana. Vitu vya YouTube visikudanganye, watu wanakataga sehemu nzuri nzuri. Umeelewa? Jana unaona tukio baada ya tukio. Kuna makosa ambayo unayaona moja kwa moja kwa mchezaji. De Reuck ana makosa ambayo ukimuona Fondoh Malone, yani kama mtu alishaye kumuona Fondoh Malone, akuikariri sura yake, alikuwa anaona matendo yake uwanjani. De Reuck anafanana na Fondoh Malone. Kujiamini, kunusa hatari, zote ni Fondoh Malone. Fondoh Malone alikuwa amepoteza confidence
Baada ya kuwa na makosa yakatokea, lakini hakika.
makosa kadhaa na majeraha ya muda. Lakini huyu ni Fondoh Malone mpya ambaye huenda kawa na ubora zaidi, ila nina wasiwasi anaweza kawa ni Fondoh Malone mwingine kwa sababu ya kujiamini zaidi. Watu watakuwa wanashuhudia baadhi ya matukio. Kipindi cha kwanza, kwa sababu amecheza mpaka kipindi cha pili, aliendelea. Kipindi cha kwanza kuna sehemu washambuliaji wa Gor Mahia kuna mmoja alikuwa upande wa kushoto, mwingine wa kulia. Alafu kwa na gap katikati, akataka kudribble ule mpira apite katikati yao, alafu yeye ndo mtu wa mwisho. Hakuna beki mwingine nyuma. Ni kujiamini ambako unaweza kumpongeza mchezaji kwamba anajiamini, lakini ile ni hatari unapokuwa na one against one. Umeelewa? Kwa hiyo De Reuck pia unaweza ukasema ni mchezaji mzuri.